Omba Allah akupe zaidi. Muislamu bora ni yule ambao akifanya wema anakuwa na pupa, ningefanya zaidi ya hayo. Sio anatosheka na ile wema amefanya nini? Sio anatosheka na ile wema amefanya. Kila akifanya kizuri anasema ya Allah nijalie nifanye mazuri kuliko hayo. Kwa sababu kama uliwahi kuingia mabusu, ndani ya mabusu unawaza nikitoka nitaanza na hii, nitaanza na hii, nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii. Sasa kaburi ni wazi kuliko nini? Kuliko mabusu, kwa sababu mtu ambaye amefungwa mwaka 100 anatumaini kuna siku atafanya nini? Kuna siku atatoka. Lakini ukiingia kaburini, umeanza maisha ingine. Kwa hiyo maisha ya kwanza hautafanya nini? Wewe hautarudi. Kuna jamaa alikuwa pale Iraq, alienda akanunua samaki. Jioni wakati wanamletea chakula, kwa ile chakula walimletea hakuna ndani samaki. Akauliza samaki iko wapi? Mke wake akamuuliza samaki gani? Anasema ile nimenunua mchana. Ah, tulikusahau tukakula tukaimaliza. Akasema samaki nimeinunua mimi ndani ya nyumba yangu mkanisahau niko hai. Hivi nikikufa mtanikumbuka hata kwa dua? Bimaana nifanye mambo zangu kama bado niko nini? Kama bado niko hai. Mahali alikuwa anahifadhi ndani pesa zake, alienda akazichukua akajenga msikiti. Leo miaka 819 msikiti bado iko, watu wanaswali ndani. Mwenye akili ni yule ambao anajihesabu nafsi yake kisha anafanya neno ambayo itamsaidia baada ya kufa. Kwa sababu ukikufa sahi, number 1, kifo inapokonya jina yako. Au sio? Wanasema leteni maiti, bado maiti inaoshwa, bado inavishwa. Jina imefanywa nini? Imepokonywa. Number 2, mali yako na property zako zote zinakuwa under new manager. Unapata manager mpya sasa hivi. Na hiyo manager hana mpango na akhira na hana mpango na wewe. Warisi watatoa macho kiasi hii, kila mtu anakunja ngumi, anataka, anasema haki yake. Nipeni haki yangu. Kila siku ishi duniani, jua dunia sio rafiki yako. Kila siku ishi duniani, jua watu sio rafiki yako. Ukifa sahi, kila mtu anasema pengo lake halitafanya nini? Mnajua sababu gani makamu wa rais wa Marekani anatembeanga na jaji kwenye konvoi yake? Ha? Anatembea na jaji kwenye konvoi yake. Rais hatembei na jaji. Lakini makamu wa rais anatembea na nini? Ikitokea mambo yoyote, rais kafa au amejiuzulu na ule yuko hapa Mwanza, wakati anapokea taarifa hiyo, jaji anamwapisha hapa. Ndio kwenye konvoi yake kuna jaji. Kwa anasema in our administration there is no vacuum. Siku John Kennedy alipigwa risasi, katika ile convoy alikuwa pamoja na makamu wa rais. Walipoona tu rais amepigwa risasi na amekufa, jamaa akatoka ndani ya gari akaruka upande ile, akainua mkono juu akakula kiapo. Hapa hapa. Yaani ile kiti ambayo ulikuwa unadhani umeshafika umeikalia tayari imeenda kwa mwingine. Juzi alikufa rais wa Namibia. Walitangaza dakika 15 na makamu wa rais. Mke wake akaja kwenye vyombo vya habari kuja kuthibitisha ya kwamba kweli mume wake amekufa. Pale pale imeandikwa aliyekuwa mke wa rais, former first lady. Dakika 15 mume wake amekatwa nini? Amekatwa roho.